Saidia vijana wetu. Oh Baba, saidia vijana wetu, wanapita pagumu sana, wengine hawana ajira, miaka mingi hawajapata ajira, hawana uchumi, hawawezi kujua hata leo watakula nini. Baba, kumbuka, tukumbuke Baba, tukumbuke Yesu, tukumbuke Baba. Wengine wana shida ya magonjwa Baba, tukumbuke, tukumbuke kanisa, ajili ya upendo, ajili ya upendo juu ya kanisa letu. Tukashikamane rikasha ribosha rabashentosa riko rika riboshelaba riposeke kantaya kantaya aribosha. Roho Mtakatifu Baba tusaidie, Roho Mtakatifu Baba tusaidie, oh Baba tusaidie Bwana, saidia kanisa, oh angalia ndoa Baba tusaidie katika jina la Yesu. Oh rikesha karabashantaraba katika jina la Yesu. Yeah.
Yesu.
Rika rika.
Yeah.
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 Nguvu zako Bwana.
Oh.
Oh.
Ah, yeah.
Yeah.
Yesu.
Hallelujah.
Repa.
Hallelujah.
Alama.
Hallelujah.
Eh.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Eh.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Ndio Bwana.
Hallelujah. Hallelujah. Say hallelujah. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. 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 Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Oh, alipo Roho yote yanawezekana. Alipo Yesu yanaweza. Say alipo, Yote yanawezekana. Sema alipo Yesu, alipo yana alipo, yeah, alipo yana yeyote kwa imani yote ukiomba yana yeyote kwa nguvu zake yote, oh, yana yetu ukiomba hakuna na kumshinda Baba. Yeah. Yesu yanawezekana. Mungu wa yasiyowezekana, Mungu wa yasiyowezekana, ni Mungu wa yasiyowezekana. Eloi Elishadai Shama, Mungu wa yasiyowezekana, Mungu wa yasiyowezekana, ni Mungu wa yasiyowezekana. Eloi Elishadai Shama, Mungu wa yasiyowezekana, ni Mungu wa yasiyowezekana, ye Mungu wa yasiyowezekana. Eloi Elishadai Shama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kidogo tunyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri tukiwa nyumbani mwa Bwana unasimama. Tunamwabudu Mungu.
Eloi Elishadai, ni Mungu wa yasiyowezekana, ni Mungu wa yasiyowezekana, Ni Mungu wa yasiyowezekana. Eloi, yeah. Ni Mungu wa yasiyowezekana. Ni Mungu wa yasiyowezekana. Ni Mungu wa yasiyowezekana. Yeah, hello, hello. 1, 2, 3, let's go. Sijaona watu wakimchezea Bwana. Hii. Si, si. Hai. Tuende tena. 1, 2, everyone. Hai, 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 hai. Oh, yeah. Ooh. Hakuna la kukushinda, hakuna la kukushinda, hey, hakuna la kukushinda. Elohim, Elishadai, Shama. Oh, hakuna la kukushinda, hakuna la kukushinda, hakuna la kukushinda. Elohim, Elishadai, Shama, hakuna la kukushinda, hakuna wewe, hey, hakuna wewe. Hello, hello, hakuna la kukushinda, hakuna la kukushinda wewe. Hey, ah. Hey, Elohim, hakuna la kukushinda, hakuna la kukushinda. Hey, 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 Elohim, Elishadai. One more time. Hakuna la kukushinda. Hey, aya. Hey, Elishadai ni Mungu wa yasiyowezekana. Mungu wa yasiyowezekana. Ni Mungu wa yasiyowezekana. Hello, Eloi, ni Mungu wa yasiyowezekana. Ni Mungu wa yasiyowezekana. Hey, oh yeah. Hello, hello. Come on, dance, let's dance to the Lord. Come on, everybody now. One more time. 1, 2, 3. Yeah. Ay, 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 ay. Hakuna la kukushinda, hakuna la kukushinda, hakuna la kukushinda. Elohim, Elishadai, Shama.
Hakuna la kukushinda, hakuna la kukushinda, hakuna la kukushinda. Elohim, Elishadai, Shama, hakuna la kukushinda.
Hakuna la kukushinda, hakuna la kukushinda, hakuna la kukushinda. Elohim, Elishadai, Shama.
Hakuna la kukushinda,
Hakuna la kukushinda, hakuna la kukushinda, hakuna la kukushinda.
hakuna la kukushinda.
Elohim, Elishadai, Shama.
Neema ya Mungu
Tumepewa,
bure tumepewa,
bure tumepewa,
neema ya Mungu
bure tumepewa,
bure tumepewa,
bure tumepewa,
neema ya Mungu
bure tumepewa,
bure tumepewa,
bure tumepewa,
msamaha wa Mungu
bure tumepewa,
bure tumepewa,
bure tumepewa,
neema ya Mungu
bure tumepewa,
bure tumepewa,
bure tumepewa,
msamaha wa Mungu
bure tumepewa,
bure tumepewa. One more time. Neema ya Mungu
bure tumepewa,
bure tumepewa,
bure tumepewa,
msamaha wa dhambi zetu
bure tumepewa,
bure tumepewa,
bure tumepewa.
Gharama aliyoingia Mungu kwa kutupata sisi ni kubwa, alimtoa Yesu mwanae, si mwana wetu bali wa pekee. Gharama aliyoingia Mungu kwa kutupata sisi ni kubwa, alimtoa Yesu mwanae, si mwana wetu bali wa pekee. Gharama aliyoingia Yesu kufa kwa ajili yetu ni kubwa, akamtii Mungu Babae, si baba yetu bali wa pekee.
Ndio. Yes. Ndio Bwana.
Torati ilikuja na Musa, neema ilikuja na Yesu.
Ndio Bwana. Yes.
Torati ilibidi tulipie, kwa neema tumelipiwa bure. Neema ya Mungu
Bure tumepewa,
bure tumepewa,
bure tumepewa,
msamaha wa dhambi zetu
bure tumepewa,
bure tumepewa,
bure tumepewa,
neema ya Mungu
bure tumepewa,
bure tumepewa,
bure tumepewa,
msamaha wa dhambi zetu
bure tumepewa,
bure tumepewa,
bure tumepewa,
bure, bure, bure,
bure tumepewa,
bure tumepewa,
bure tumepewa,
bure, bure, bure,
bure tumepewa,
bure tumepewa.
bure tumepewa.
Come on, dance, dance. 1, 2, 3.
Asijakuona bado.
Yeah. Ay, ay, ay.
Oh, hatukulipia.
Hatukulipia neema hii, tumepewa bure neema hii. Hatukulipia neema hii, tumepewa bure neema hii.
Ndio Bwana.
Hatukulipia neema hii, tumepewa bure neema hii. Hatukulipia neema hii, tumepewa bure neema hii.
Neema ya Mungu
Bure tumepewa,
bure tumepewa,
bure tumepewa,
msamaha wa Mungu
bure tumepewa,
bure tumepewa,
bure tumepewa,
neema ya Mungu
bure tumepewa,
bure tumepewa,
bure tumepewa,
msamaha wa dhambi zetu
bure tumepewa,
bure tumepewa.
bure tumepewa.
Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza.
Ndio Bwana.
Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza.
Ndio Bwana.
Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Hata sasa wewe
Hata sasa wewe ni Ebeneza,
Mwambie Bwana.
tulipofika wewe,
tulipofika wewe ni Ebeneza.
hata sasa wewe
Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza.
Ebeneza, Ebeneza. Hata sasa wewe
Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza.
tulipofika wewe, hata sasa wewe
Hata sasa wewe ni Ebeneza,
Ebeneza, Ebeneza.
Ebeneza.
Haleluya. Tunakwenda mbele za Bwana. Inua mikono yako kwa Bwana. Inua tu mikono yako kwa Bwana. Hii ni ishara ya kusurrender mbele za Bwana kwamba wewe ni Ebeneza. Nifanye kama ndio.
Yes, Lord.
Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Andaa moyo wako tu.
Unifinya,
Ndio Bwana.
nifinya, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange,
Maanisha, maanisha. Ndio.
nifinyange, nifanye kama wewe,
Mwambie tu Bwana.
unifinyange, nifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange,
Ndio Bwana.
nifinyange, nifanye kama wewe, kama wewe, kama wewe Bwana, unifinyange, unifinyange Bwana, wakinitazama tazama unifinyange, Nitengeneze, nitengeneze upya.
Mwambie Bwana.
Natamani nimwambie Mungu maneno ya kinywa changu hayatoshi, hayatoshi kukwambia nitengeneze Bwana, nitengeneze Bwana, nifanye niwe kama wewe, nifanye niwe kama wewe.
Ndio Bwana. Yes. Aribosha.
Wakinitazama watu wa ulimwengu huu wasinione mimi, wasione sura yangu, wakuone wewe Bwana, wakuone wewe Bwana.
Yes. Hi.
Natamani mienendo yangu ikufanane wewe. Natamani kila hatua ya moyo wangu ikufanane wewe, kila hatua ninayokanyaga ikufanane wewe. Sihitaji kuenenda kama watu wa ulimwengu huu. Just make me as you wish, Lord. Just make me as you wish, Lord. Nitengeneze wewe, nifinyange wewe, ndivyo ulivyo Bwana. Wewe Bwana ni mfinyanzi. Tengeneza maisha yangu sasa.
Ndio Bwana.
Tamani kumwambia Bwana atengeneze tu, atengeneze tu kule ambako wewe huwezi, yeye ndio anaanzia.
Rapa.
Kayenda lelelelele bosa yenda yabo. Hey, ay, ay. Nifanye kama wewe. Ay, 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 ay. Nifinyange. Wakinitazama mimi Bwana, wakinitazama wakuone wewe. Oh, hey.
Baba, katika jina la Yesu, ni kweli unapotutazama nasi tunahisi tunakutazama Mungu uliyetuumba kwa mfano wako na kwa sura yako. Ni majira mengine tena ambayo Bwana amekupendeza watoto wako tuwepo katika hema hii kwa ajili ya kuendelea na mfungo wa siku 21, maombi ya kutafuta uso wako. Tunakushukuru Mungu kwa sababu umekuwa ukiendelea pamoja nasi kwa semina ambayo ni ya kujaa kuvikwa na nguvu kutoka kwako katika msimu huu wa 2025. Roho Mtakatifu uliye kiongozi wetu, mwalimu wetu, tunakukaribisha sasa. Useme pamoja nasi, sema pamoja na kanisa lako sasa. Kuna wengine wanaotufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Mungu kutana pamoja na wao, tuunganishe pamoja nao katika ibada hii ambao Bwana tunao mfungo, tunaendelea na maombi yetu ya siku 21. Na leo ni siku yetu ya 17 tunapoendelea kutafuta uso wako. Ni kota ya tatu sasa ambao Bwana tunategemea kupata majibu mengine. Asante kwa sababu uliendelea kusema nasi kwa siku ya 7. Asante Bwana umeendelea kusema nasi kwa siku ya 14. Na hii tunaelekea siku ya 21. E Bwana, husika pamoja nasi, simama pamoja nasi, simama pamoja na viongozi hawa e Bwana, simama pamoja na praise team, waumini wote ambao Bwana tufuatilia sasa na wengine tuko mahali hapa. Tunahitaji ukutane na mahitaji yetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tunakushukuru mno kwa sababu utaanza pamoja nasi na utamaliza pamoja na sisi kwa ajili ya utukufu wako. Ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kanisa tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa na mfululizo wa maombi yetu, lakini pia tunaendelea kujifunza kwa habari ya kujaa, kuvikwa nguvu za Roho Mtakatifu na mambo kadha wa kadha ambayo yameendelea. Tunaamini ya kwamba kila mmoja wetu tangu tulivyoanza maombi haya kuna kitu ambacho Mungu amemfanyia kupitia Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo tunaendelea kumtegemea Roho Mtakatifu katika kutusaidia. Bwana asifiwe sana. Maana pasipo yeye sisi hatuwezi neno lolote. Kwa hiyo tunahitaji sana nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunalo neno kwa ufupi ambalo litatusaidia kuingia kwenye maombi, ambapo leo tunaombea familia zilizovunjika. Amen. Mwenyekiti wa maombi, tuko sawa eh? Leo siku ya leo tunaombea familia zilizofanyaje? Zilizovunjika, ili Mungu awarejeshe. Najua tunapita kwenye changamoto nyingi sana kama familia. Inafika mahali kunakosekana amani, inakosekana kabisa kwenye familia. Unakuta familia zimekutwa na changamoto mbali mbali.
Familia zinaingia kwenye janga kubwa la kukosa, kuwa masikini, kukosa uchumi mzuri. Lakini leo ni siku ambayo Mungu kupitia Roho wake Mtakatifu atatusaidia kuzirejesha hizi familia ambazo ziko kwenye hali ya kuvunjika, kukata tamaa na mambo kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla ya kuingia kwenye maombi hayo, tunalo neno la utangulizi ambalo litatusaidia kuingia kwenye maombi. Na leo ningependa tuwe na muda kidogo wa kumuita Bwana, wa kusema na Mungu. Bwana asifiwe sana. Tupate muda kidogo wa kuongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunapenda kuzungumza na Mungu zaidi? Tunategemea watu wataendelea kujaa nguvu za Roho Mtakatifu kila wakati. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunataka tuone faida za kuwa na Roho Mtakatifu. Faida ama za kuvikwa nguvu za Roho Mtakatifu. Unapovikwa nguvu ya Roho Mtakatifu kuna nini kinatokea? Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ujazo wa Roho Mtakatifu, tumemwomba Mungu atuvike uviko wa Roho Mtakatifu. Mwalimu Mgisa Mtebe ameanza kutufundisha habari ya kujaa na kuvikwa nguvu za Roho Mtakatifu katika msimu huu mpya wa 2025, si ndio? Na watu tumeshuhudia matendo makubwa ya Mungu akiyafanya kupitia Roho Mtakatifu, watu wamejaa nguvu. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka tuone faida ya mtu anapokuwa amejazwa Roho Mtakatifu, kuna kitu gani kinatokea? Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wanafunzi waliambiwa msitoke mpaka mmevikwa nini? Uweza wa Roho Mtakatifu. Sasa tuone kuna faida gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Control, utuwekee kile kitabu cha Marko ile sura ya 16 mstari wa 20. Marko ile sura ya 16 ule mstari wa 20. Tuone faida ya kuvikwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kitabu cha Marko Mtakatifu ile sura ya 16 ule mstari wa 20. Tuone anasema, nao wale wakatoka. Hebu sema wakatoka. Wakahubiri kote kote. Maana yake hawa watu tayari wameshajaa nguvu za Roho Mtakatifu, wakihubiri kote kote. Bwana, hebu sema Bwana akitenda kazi. Kumbe unapojaa nguvu za Roho Mtakatifu lazima Bwana atende kazi pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Faida mojawapo, unapojaa Roho Mtakatifu, Mungu anatenda kazi pamoja na wewe. Ehe, angalia tena huo huo mstari. Angalia faida nyingine, na kulithibitisha lile neno. Hebu sema na kulithibitisha. Na kulithibitisha neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Ukirudi ule mstari wa 17 anasema na ishara hizi, turudishe hapo, zitafanana nao, zitafuatana na hao waliaminio kwa jina langu watatoa pepo. Kuna faida nyingine ya kujaa Roho Mtakatifu, utatoa pepo kwa jina la Yesu. Na vile vile utasema kwa lugha mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Endelea mstari unaofuata. Mwingine utashika nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema nitashika nyoka. Hebu sema nitashika nyoka. Sasa hapa hii lugha iliyotumika hapa hana maana kwamba uende polini ukamshike nyoka. Hapa hana maana kwamba utaenda polini tufanyaje? Umshike nyoka, ukimshika na kung'ata. Bwana Yesu. Habari ya uwezo. Nyoka si mnajua nyoka ni nini? Kibibilia ni ibilisi. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 inasema shetani akaja alikuwa mwelevu. Ile sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo alipoingia Eden aliingia kama nyoka. Sasa hapa anasema mtashika nyoka. Biblia inasema mkononi mwa Bwana kuna nini? Kuna uweza. Bwana asifiwe sana. Maana yake anaposema mtashika nyoka, maana yake anakupa mamlaka na nguvu Ya kumtawala huyo nyoka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, akaendelea kusema nini tena? Ehe, hata wakinywa vitu vya kufisha, kitu cha kufisha. Anasema hata ukiwa umejaa nguvu za Roho Mtakatifu, hata kama ukinywa kitu ambacho ndani yake kinaonekana kina sumu, hakitakuua. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nishawahi kushuhudia mtu mmoja ametegwa sumu na watu, lakini alikuwa hajui. Lakini huyo mtu alikuwa amejaa nguvu za, akaidunda tu ile glasi ya sumu, lakini hakufa. Kwa nini? Alikuwa amejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Na wewe Mungu aendelee kukujaza nguvu za Roho Mtakatifu. Hata kama umekuwekea mabaya, Mungu atasimama pamoja nawe, kwa sababu ataendelea kutenda kazi pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Mstari huo huo anaendelea tena, hakitawazuru kabisa. Wataweka mikono juu yao, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umejaa nguvu za Roho Mtakatifu, Biblia inatuambia ukiweka mikono juu ya mgonjwa anapata nini? Anapata nini? Kuna mtu mmoja leo nilimwombea, lakini naamini baadaye atanipa ushuhuda. Nilimshika mkono kaomba naye, nikamwambia kuna huyo mtu utakwenda kumwombea, lakini naamini kabisa madhabahu hii haisemagi uongo, atapokea uzima. Naamini baada ya ibada hii nitamuuliza, maana yake yuko hapa. Baada ya ibada hii nitamuuliza yule mgonjwa anaendeleaje. Naamini ataniambia kabisa kwamba huyo mgonjwa afya yake inarejea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari unaofuata, ehe. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa. Sasa hapo ilikuwa imeishia hapo. Bwana asifiwe. Tumeona faida nyingi sana za kuwa unapokuwa umevikwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tunaona faida nyingi sana. Tuangalie na ile Luka sura ya 4 mstari wa 18. Tuone faida nyingine. Yaani hapa nimeandika notes, nashangaa hizi notes sijazitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukubali kuongozwa na Roho. Luka sura ya 18 ule mstari wa 10 na Luka sura ya 4 ule mstari wa 18. Luka mtakatifu. Angalia hayo maneno anaposema. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Maana yake tayari huyo Yesu alikuwa ameshavikwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa maana amenitia mafuta. Hiyo sasa ndio kumiminiwa. Kuvikwa Roho Mtakatifu tulisema ni kumiminiwa, kujazwa, kutiwa mafuta. Yaani hizo zote ni lugha za kuvikwa nguvu. Ehe, amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Kumbe unapotiwa mafuta, unapojazwa nguvu za Roho Mtakatifu, utake usitake, lazima utahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ndani yako ulikuwa unaona haiwezekani kuhubiri, lakini nguvu za Roho Mtakatifu zikija juu yako, utasikia msukumo wa kuwahubiri habari njema za ufalme wa Mungu, kama ambavyo kwaya ya Matendo walivikwa nguvu za Roho Mtakatifu wakaanza kushuhudia majirani zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu walijaa nguvu za Roho Mtakatifu. Endelea huo huo mstari. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Alipokuwa amejaa nguvu za Roho Mtakatifu ndani yake, akatumwa kwenda kuwafungua wafungwa waliofanya nini? Waliofungwa. Na wewe nakutangazia katika jina la Bwana, kwa sababu Mungu amekuvika nguvu za Roho Mtakatifu, katangaze uhuru kwa wafungwa waliofungwa magereza ya kiroho na vile vile waliofungwa magereza ya kimwili watafunguliwa katika jina la Yesu aliye hai. Akaendelea kusema kwamba na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunao ndugu zetu wengi sana hawajapata kusikia habari njema za ufalme wa Mungu, hawajapata kufunguliwa vifungo walivyokuwa navyo. Lakini kwa uchache wetu, kwa sababu tumekuwa na maombi ya mfululizo wa siku 21 na leo ni siku ya 17, Mungu aendelee kukujaza nguvu za Roho Mtakatifu ili jirani, ndugu na majamaa ambao hawajawahi kusikia habari njema kwa sababu ya vifungo walivyofungwa, natangaza uhuru kwa nguvu za Roho Mtakatifu zilizoko ndani yako, ukatamke neno la kufunguliwa kwao na wao watafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Tuangalie tena kitabu cha Warumi ile sura ya 8 mstari wa 26. Warumi sura ya 8 ule mstari wa 26. Bado andiko moja tu tumalizie, alafu tuingie kwenye maombi sasa. Sasa kupitia hizi faida ambazo nakuonyesha, hebu jaribu tunapokwenda kulitia jina la Bwana, jaribu sasa kupita kwenye hizo faida ili tufanyike faida kwa wengine. Bwana asifiwe sana. Angalia Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Maana yake unapovikwa Roho Mtakatifu, Mungu kupitia uwezo wa nguvu ya Roho Mtakatifu atakusaidia udhaifu ule ambao kwako wewe unaona ni mzigo sana kumuomba Mungu. Roho Mtakatifu atakusaidia kukupa maneno yanayokupasa kuomba sasa. Na maneno yale yatakayokusaidia utasikia bubujiko ndani yako kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaposikia hiyo hali, usizuie kinywa chako, fungua kinywa chako, Roho Mtakatifu akitumie kinywa chako kuomba sawasawa na yeye apendavyo. Lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua. Utasikia ndani kuna msukumo wa kusikia maumivu, kubeba mzigo kwa ajili ya ndugu zako, kubeba mzigo kwa ajili ya wagonjwa walioko Muhimbili, walioko majumbani, walioko mahospitalini mbalimbali. Kwa hiyo utakaposikia ule msukumo na mzigo ndani, usiache kuomba, endelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31. Nimekupa faida nyingi sana. Tutaanza kuzipitia moja baada ya nyingine. Matendo ya Mitume ile sura ya 4 mstari wa 31. Matendo ya Mitume ile sura. Wakati huo sasa, praise team, piteni tu mbele huku wakati tunamalizia hii. Mwabudu Mungu kwa ufupi, tuingie kwenye maombi sasa. Tusimame kila mmoja kwenye zamu yake. Kitabu cha Matendo ya Mitume control sura ile ya 4 mstari wa 31. Huo ndo mstari wetu wa mwisho kwa siku ya leo. Tuingie kwenye maombi. Angalia sasa anachokisema. Leo hii tumekutana kwenye maombi ya siku 21, si ndio? Na ajenda yetu tunakwenda kuombea familia zilizovunjika moyo. Sasa ili andiko litusaidie. Hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa. Hebu sema pakatikiswa. Wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie tutakapomaliza maombi haya, yani ni hivi, yani unaongea kumbe huku unaendelea kujazwa, yani unatoa unaingizwa, unatoa kuna kitu kinaingizwa, unatoa kuna kitu kingine kinaingizwa. Ndicho kilichotokea hapo. Walipomaliza kumwomba Mungu, pahali pale pakatikiswa, wakajaa tena Roho Mtakatifu, wakapata tena ujasiri wa kwenda kuhubiri neno la Mungu kwa ujasiri. Yes, praise team, karibuni. Mwabudu Mungu, tuingie kwenye maombi.
Unaweza ukasimama kwa miguu yako.
Namuona mwalimu wa CVC sijui atakuwa na zoezi hapa baadaye.
Unaweza kusimama kwa miguu yako tukamwambia Bwana.
Unakuwa na zoezi? Yes.
Jaribu kumwambia Bwana.
Jesus.
Simama kwa miguu yako tumwambie Mungu Bwana.
Tusimame sasa, tusimame. Tusimame mbele za Bwana tuombe, alafu baadaye utaandaa sadaka yako sasa. Baadaye utaandaa sadaka yako.
Yes.
Ukishamaliza maombi utaandaa sadaka yako, baadaye utapita hapa, utatoa sadaka. Alafu then kama kawaida yetu tutaachia zile nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Yes, karibu.
Uweponi mwako kuna amani, napenda nikae nawe Bwana.
Yeah.
Jesus. Uweponi mwako kuna amani. Yes, Lord. Napenda nikae nawe Bwana. Unaweza Unaweza kuimba kwa kinywa chako, uweponi mwako. Ningekuwa wewe ningeongeza sauti zaidi nikamwambia Bwana, natamani nikae hapo. Kuna amani. Mimi napenda nikae hapo. Ongeza sauti mwambie tena Bwana. Ongeza sauti mwambie tena Bwana. Uweponi mwako Bwana wangu. Uweponi mwako kuna amani Bwana. Napenda nikae hapo. Na wewe, na wewe, uweponi mwako, uweponi mwako Bwana, hapo kuna amani, amani. Ninapenda nikae hapo. Uweponi mwako Bwana, uweponi mwako, uweponi mwako. Yeah. Napenda nikae hapo, napenda nikae hapo. Bwana.
Endelea kumwazimisha Bwana.
Oh, mimi sina mwingine
Endelea kumwazimisha Bwana. Endelea kumwazimisha Bwana. Na leo tuna ajenda moja. Ombea familia zilizofika mahali zimekata tamaa.
ila wewe Bwana,
Mungu atasikia kilio cha familia hizi.
tegemeo jingine
Na ili Mungu asikie kilio cha familia hizi, anakutaka wewe ufungue kinywa chako sasa.
ila wewe Bwana.
Kupitia zile faida ambazo tumejifunza, tunapokuwa na Roho Mtakatifu, tunapokuwa tumejaa nguvu za Roho Mtakatifu, tutapata nguvu ya kuomba, atatusaidia udhaifu tulio nao.
Napenda nikae na wewe, ewe Bwana wangu, nipenda Roho wako
Oh, tutapata ujasiri wa kunena habari njema za ufalme wa Bwana.
awe ndani yangu,
Tutapata kuenda mbele za Bwana. Endelea kulitia jina la Bwana jioni ya leo, na Mungu aendelee kukujaza nguvu za Roho Mtakatifu.
mimi sina mwingine, haleluya, ila wewe Bwana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, uinuliwe Mungu wa kweli wa pekee. Ni jioni njema ambao watoto wako wametupa rehema na neema tena kukikaribia kiti chako cha rehema, kiti chako cha neema, ili tupate neema ya kutusaidia wakati huu tunakutafuta wewe, wakati huu tunalitia jina lako, wakati huu tukiwaleta mikononi mwako familia ambazo Bwana kwa kweli zinatia huruma, kwa kweli zinapita kipindi kigumu sana, zinapita kwenye nyakati ngumu sana.
Kimbilio
Kwa neema yako tunajirejesha kwako familia hii. Kutana pamoja na familia hizi, kutana pamoja na familia hizi zilizokuwa na uhitaji wa amani itokayo kwako, zilizokuwa na uhitaji wa furaha kutoka kwako, zina uhitaji wa amani kutoka kwako, zinataka rehema kutoka kwako, zinataka kusamehewa kutoka kwako. Baba, tunaomba rehema na familia hizi zimefika mahali zimekata tamaa, zimekata tamaa, zimekata tamaa, zimekata tamaa, lakini kwa jina lako Mfalme wa amani, e Mungu turejesheaye amani, e Mungu tupae furaha, e Mungu tupae kunena, e Mungu tupae kujazwa nguvu, e Mungu tupae uzima na uponyaji. Ninatangaza kufunguliwa kwa familia ambazo Bwana zimeingia kwenye vifungo mbalimbali, vifungo mbalimbali, zimetekwa Bwana, familia zimekamatwa, zimekuwa mateka, hakuna asemaye rudisha, hakuna asemaye kokoa.
Baba, kwa neema yako tumepatikana jioni ya leo, tunalitia jina lako Bwana juu ya familia zetu ambazo Bwana zinaonekana hazina furaha, hazina amani, hazina upendo, hazina utu wema, hazina uvumilivu, hazina uvumilivu, hazina utu wema. Oh Baba, kwa rehema zako na familia zako Baba, tunazisogeza familia hizi. Kutana na baba huyu ambaye kwa kweli haongei na mke wake. Kutana na mama huyu Bwana, kwa kweli haongei na mume wake. Kwa neema yako Baba, tunajirejesha familia e Bwana. Roho wako Mtakatifu tunamwachilia Bwana. Roho Mtakatifu Bwana, kutana na familia hizi e Bwana, ambazo kwa kweli hawana usemi, hawana maelewano, hawana umoja, hawana mshikamano. Baba, kwa rehema zako na fadhili zako tunakuja mbele zako Mfalme, sawa sawa na kitabu chako cha Malaki ile sura ya 4 mstari wa 6. O Baba, kwa rehema zako na fadhili zako kutana na watumishi wako hawa Bwana, walio katika moyo, waliovunjika moyo, waliokuwa na tamaa, wamekata tamaa, hawaoni faida tena ya kukutana na wewe, hawaoni faida tena ya kukuabudu wewe. Nasi e Bwana, jioni ya leo tumejaa nguvu na uweza utokao kwako Bwana, tumejaa nguvu na uweza utokao kwako Bwana. Tunalia kwa habari ya familia hizi, tunalia kwa habari ya nchi ya Tanzania, tunalia kwa ajili ya watumishi wako Bwana walio wanapita katika changamoto ngumu, wanapita kwenye mambo magumu, wanapita kwenye familia ngumu. Baba, rejesha familia hizi, rejesha familia hizi, rejesha Bwana katika kiti chako cha rehema, rejesha familia hizi, rejeshea amani, furaha ndani yao. Wewe Bwana utoe amani, ukatuambia amani unayoitoa wewe si kama ulimwengu utoavyo, si kama ulimwengu utoavyo. Amani yako ni ya kukujua wewe, kama ambavyo unatuambia kitabu cha Ayubu kinatuambia mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakujia. Nami naomba e Bwana, achilia roho ya ufahamu katika familia hizi ambazo zimevunjika mioyo yao, ili watakapokujua wewe amani yako irejee, furaha yako irejee, upendo wako urejee, tunda lalo rejee kwako, upendo rejee, utu wema urejee, amani irejee, furaha irejee katika jina la Yesu aliye hai. Tunaachilia neema yako Bwana katika familia hizi Baba, ukazirejeshe katika mkono wako Bwana, ukazirejeshe katika amani yako Bwana, ukazirejeshe Baba. Baba, kutana na mama yule, kutana na baba yule, kutana na kijana yule, kutana na binti yule Baba, kwa rehema zako na fadhili zako Baba, tunaomba rehema zako Bwana juu ya familia hizi, tunaomba rehema Bwana juu ya familia hizi, tunaomba rehema Bwana na uviko tokao kwako Bwana ukatamalaki katikati ya familia hizi, wakajua ya kwamba mbingu ndizo zinazotawala, wakajua ya kwamba mbingu ndizo zinazotawala. Baba, tunasimama kama makuhani wako katika kiti chako cha rehema, tukapate neema ya kuwasaidia watu wako e Bwana, wakarejeshwe Bwana katika kweli yako, ukawarejeshe Bwana katika upendo wako, ukawarejeshe Bwana katika furaha yako, ukawarejeshe Bwana katika amani yako, ukawarejeshe Bwana katika afya yako, ukawarejeshe Bwana furaha na upendo uliokuwa umepotea kiasi cha miaka kadha wa kadha. Sasa hakuna ndoa, hakuna mawasiliano, kwa sababu shetani alikuwa amesimama katikati yao. Nasi tunasimama kwa mamlaka jina lako, ukatuambia mkaribieni Mungu naye atawakaribia, mpingeni shetani naye atawakimbia. Nasi tunakupinga shetani katikati ya ndoa hizi ambazo zinaonekana hazina furaha, kimbia katika jina la Yesu. Tunakupinga shetani kwenye familia ambazo zimefika mahali zimekata tamaa. Oh shetani, kimbia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia ndoa hizi, achia ndoa hizi, achia ndoa hizi, zinarejea kwa Bwana, tunalirejesha kwa Bwana, tunarejesha kwa Bwana. Upendo wako na furaha yako Baba ikarejee, Baba ikarejee, Baba ikarejee, Baba ikarejee, Baba ikarejee, Baba ikarejee. Rejesha furaha, rejesha amani, rejesha kicheko, rejesha kicheko, rejesha kicheko, rejesha kicheko, rejesha changamko ndani ya ndoa hizi Bwana, zilizofika mahali Bwana hazionekani, hazitambuliki, kama ni ndoa, kama ni familia. Oh Baba, kwa rehema zako wewe urejeshaye mioyo, wewe ututengenezaye mioyo, wewe unayetumbia mioyo iliyo safi Baba, ninaomba Ondoa vijiwe katika ndoa hizi, ondoa vijiwe katika ndoa hizi. Rejesha mioyo ya nyama, rejesha mioyo ya nyama, rejesha mioyo mipya katikati ya hizi ndoa kwa ajili ya utukufu wako Baba. Fanya operesheni katikati ya ndoa zilizokuwa zimevunjika Baba, rejesha, rejesha furaha kwako, rejesha furaha yako katikati ya mioyo yao, rejesha furaha yako katikati ya mioyo yao, rejesha furaha yako katikati ya mioyo yao, rejesha amani katikati ya mioyo yao, rejesha upendo katikati ya mioyo yao, rejesha furaha katikati ya mioyo yao, rejesha uvumilivu katikati ya mioyo yao. Oh, katika jina la Yesu, kama ambavyo ulisema, oh, ufalme wako si bali wa kunywa wala na kula, bali ni haki, furaha katika Roho yako Mtakatifu. Nasi tunaachilia roho ya haki katika familia hizi, wakajue kwamba mbingu ndizo zinazotawala, wakajue kwamba mbingu ndizo zinazotawala. Oh Baba, rejesha furaha iliyokuwa imepotea miaka kadhaa sasa katika ndoa ya baba huyu, katika ndoa ya mama huyu. Baba, rejesha furaha, rejesha furaha, rejesha furaha, rejesha furaha, rejesha furaha. Nasi e Bwana tunasimama tena kwa ajili ya nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ambavyo ulisema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakaamua kujinyenyekesha na kunitafuta uso na kujiacha njia zao mbaya, e Mungu ulisema kutoka makao yako ya mbinguni utasamehe dhambi za watu wako, utasamehe maovu ya watu wako, utasamehe makosa ya watu wako. Na si kusamehe makosa ya watu wako tu Bwana, uliahidi ya kwamba utaiponya nchi yao, na sio kuiponya nchi yao, ukaahidi ya kwamba sikio lako litasikia na macho yako atafumbuka na masikio yako atasikia maombi ya watumishi wako wanaokuomba mahali hapa. E Bwana, tunaomba neema yako iponye nchi ya Tanzania, ponya nchi ya Tanzania, rehemu wa Tanzania, rehemu wa Tanzania, rehemu wa Tanzania, ponya nchi ya Tanzania, ponya nchi ya Tanzania. Lakini si hivyo tu Bwana, ukasema kabla ya mambo yote unataka dua, sala, maombi na maombezi pamoja na shukurani kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme, kwa ajili ya wenye mamlaka, ili tuishi maisha matakatifu. Nasi e Bwana tunawaleta Watanzania mikononi mwako, tunawaleta wafalme mikononi mwako, tunamleta Jamhuri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mikononi mwako. Endelea Bwana kusimama pamoja na mtumishi wako. Tunajua kipindi hiki ni kipindi ambacho ni mwaka wa uchaguzi. Baba, tunausogeza mikononi mwako. Oh, mwaka huu wa uchaguzi ukawe ni uchaguzi wa haki na wa uhuru, ukawe ni wa uhuru na wa haki. Baba, kwa neema yako, oh, wajalie wagombea wote watakaogombea nafasi hizo. E Bwana, yule atakayekubali kushindwa akubali kushindwa, atakayekuwa ameshinda basi ni mshindi, lakini ushindi huu upatikane kwa haki na uhuru katika jina la Yesu aliye hai. Baba, tunazileta mikononi mwako kampeni zitakazoendelea kuanzia mwezi wa 9 ama mwezi wa 8 na mwezi wa 9. Baba, kwa neema yako tunasema na miezi hii ikawe ni miezi ya furaha, ikawe ni miezi ya amani, ikawe ni miezi isiyokuwa na machafuko katikati ya Watanzania, katikati ya nchi jirani yaliyoitwa kwa jina lako. Baba, tunasimama kwa neema yako jioni ya leo. Simama pamoja na Tanzania, simama pamoja na Kenya, simama pamoja na Uganda, simama pamoja na Burundi, simama pamoja na Rwanda, Kongo, Msumbiji, Zambia, Malawi na Ethiopia. Nchi hizi ambazo Bwana zimetuzunguka, tunaomba amani ipitayo akili zote ikahifadhi nchi hizi, ikahifadhi nchi hizi, ikahifadhi nchi hizi kwa neema yako e Bwana, tukaone utukufu wako, tukaone nguvu zako, tukaone mamlaka yako ikiendelea kusimama katikati ya Watanzania, ikiendelea kusimama kwenye nchi jirani. Tunakomesha kama ambavyo Bwana ulisema, oh, mnawaza nini juu ya Bwana? Neno lako linasema mnawaza nini juu ya Bwana? Maana Bwana atakwenda kukomesha mateso nayo hayatainuka kwa mara ya pili. Nasi tunakomesha mateso katikati ya nchi ya demokrasia ya Kongo, tunakomesha vita visiinuke tena kwa mara ya pili, tunakomesha vita visiinuke kwa mara ya pili, tunakomesha machafuko yasiinuke kwa mara ya pili, tunakomesha kila aina ya uovu, kila aina ya mabaya yanaweza yasiinuke tena kwa mara ya pili, tunayakomesha. Oh, rabo shakakaka Ribo shakarabasika ronda kashakarabalie kasaka orabakashakakaka orabandarabakosikarabasika oriabasakaka eriabosaka. E Mungu wa rehema, Mungu mwenye upendo, simama pamoja na watu wako sahihi, simama pamoja na watu wako sahihi. Onekana Bwana ukitutembelea, onekana Bwana ukitusaidia, onekana Bwana kwa ujazo wa nguvu zako, kwa ujazo wa nguvu zako. Watu wako wakaihubiri habari njema za ufalme, watu wako wakasimame kufungua vifungo vya waliofungwa, vifungo vya kiroho na vifungo vya kimwili, wakaachiliwe kwa damu ya Yesu na kwa nguvu ya Yesu Kristo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu inayotembea katikati yetu, inayotembea katikati yetu, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Baba, simama pamoja na watu wako, simama pamoja na kanisa lako. Oh Baba, kwa neema yako tunauleta tena mkutano wewe, oh mkutano wa kanisa la AICTT, huu mkutano mkuu wa sinodi kuu. Baba, tunauleta mikononi mwako sasa. Oh, simama pamoja na mwenyekiti. Oh Baba, simama pamoja na katibu, simama pamoja na wajumbe wote watakaohudhuria vikao hivi Bwana, vitakaoanza wiki hii. Baba, kwa neema yako, oh, tunataraji kuona matokeo yaliyo sahihi, tunataraji kuona maamuzi yanayoamuliwa kwa neno lako e Bwana, kama ulivyosema, panapokuwa na mashauri ya wengi ndipo panapokuwa na wokovu. Kwa neema yako tunaomba roho yako ya hekima ikasimama pamoja na mwenyekiti, ikasimama pamoja na katibu, roho yako ya hekima ikatamalaki kwa wajumbe wote. Wasaidie Bwana, wasaidie Bwana, wasaidie Bwana, wasaidie Bwana. Achilia mafuta ndani yao, achilia ujazo wa Roho Mtakatifu ndani yao. Roho Mtakatifu, tembea kwenye mkutano huu, tembea kwenye mkutano huu. Roho Mtakatifu, tamalaki kwa watu wako, tamalaki kwa kanisa lako, tamalaki kwenye vikao hicho, e Bwana, kikamalizike kwa ajili ya utukufu wako, maamuzi yakatolewe kwa ajili ya utukufu wako. Roho Mtakatifu akawe ndio mwamuzi mkuu kwa yale yote yatakayojadiliwa, hiyo ni kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, simama pamoja na mitume, simama pamoja na manabii, simama pamoja na wainjilisti, simama pamoja na wachungaji, simama pamoja na walimu. Hao wote Bwana umewaita kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu wako, hata mwili wako Yesu Kristo upate kujengwa. Baba, pokea sifa na utukufu, kwa maana wewe ni Mungu unayetusaidia. Baba, kwa rehema zako pokea sifa na utukufu, maana ni wewe ndiye unayetusaidia, maana ni wewe ndiye unayetusaidia. Roho Mtakatifu, wewe ndio chanzo cha nguvu za Bwana, wewe ndio chanzo cha nguvu za Yesu, wewe ndio chanzo cha nguvu zetu. Tunakutegemea katikati ya maisha yetu, tunakutegemea katikati ya hatua zetu, tunakutegemea katikati ya huduma zetu, tunakutegemea kwa ajili ya habari njema za ufalme wako, tunakutegemea katika habari za kuomba, tunakutegemea kwa habari za kuwafungua waliofungwa, tunakutegemea kwa habari ya kunena kwa lugha, tunakutegemea Baba kila mahali. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kama ambavyo ulisema, nao walipokwisha kuomba, oh, mahali pale pakatikiswa, wote wakajaa roho nguvu, wakajaa nguvu, wakajaa uweza wa Roho Mtakatifu. Oh, Roho Mtakatifu, pita kama upepo katikati ya kusanyiko, pita kama upepo hata kwa wanaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Husika na mama huyo, kutana na baba huyo katika jina la Yesu, ukamjaze uweza utokao kwako, ukamjaze uweza utokao kwako, ukamtie mafuta uweza utokao kwako, ukamjaze nguvu itokao kwako, katika jina la Yesu, na kwa nguvu ya uweza wa Roho wako Mtakatifu. Baba, ulisema nasi tunalindwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu kwa njia ya imani. E Yesu, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno lako, huja kwa neno lako, huja kwa neno lako, huja kwa neno lako. Oh, pokea nguvu, pokea nguvu, uweza, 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 uweza wa Roho Mtakatifu. Pokea uweza wa Roho Mtakatifu. Tikiswa na nguvu za Roho Bwana, tikiswa na uweza wa Bwana, tikiswa na nguvu za Roho Mtakatifu. Oh, tamani kujaa nguvu za Roho Mtakatifu, tamani kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Oh, Roho Mtakatifu, tamalaki Saa hii pita, saa hii pita kama upepo wa kisulisuli. Tembea kwa watu wako, tembea kwa watu wako. Naomba usimame kwa miguu yako miwili. Pita hapa mbele, pita hapa mbele sasa, ukiwa umeshika sadaka yako, ukiwa umeshika sadaka yako. Oh, sogea hapa mbele. Kuna nguvu za Roho ya Bwana, kuna nguvu za Roho Mtakatifu, kuna nguvu ya Roho Mtakatifu iko mahali hapa. Oh, iko mahali hapa, inamsubiri mtu aliye na utayari wa kujaa nguvu, wa kujaa nguvu, wa kujaa nguvu. Oh, simama kwa miguu yako na sadaka yako. Pita mbele na sadaka yako. Oh, kuna nguvu ya Mungu iko hapa, kuna nguvu ya Mungu iko hapa. Oh, rikasakakaka robokashakaka randokashakaka rikasakaka oh rabokasaka oh rakasakakaka robokandarabakasa rikoshakarabaka. Nyosha tu mikono yako, nyosha tu mikono yako, nyosha tu mikono yako, nyosha tu mikono yako. Ipo nguvu ya Bwana, ipo nguvu ya Bwana. Achilia, achilia mikono yako, fungua moyo wako, fungua moyo wako, endelea kufungua kinywa chako, endelea kufungua kinywa chako. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, Roho Mtakatifu yuko mahali hapa kwa ajili ya kukuhudumia, kwa ajili ya kukutana na wewe, kwa ajili ya kukujaza nguvu za Roho yako Mtakatifu, nguvu za Roho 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 Mtakatifu. Pokea nguvu za Roho Bwana, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea uweza wa Bwana, pokea uweza wa Bwana, pokea uweza wa Bwana, pokea uweza wa Bwana. Oh, uweza, oh, uweza, pokea, pokea, pokea nguvu, pokea uweza, uweza wa Roho Mtakatifu, uweza wa Roho Mtakatifu, uweza wa Roho Mtakatifu, uweza wa Roho Mtakatifu, uweza wa Roho Mtakatifu. Uendelee kupita, unaendelea kupita, uweza wa Roho Mtakatifu unaendelea kupita, uweza wa Roho Mtakatifu. Ninaachilia uweza, ninaachilia nguvu, ninaachilia nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Naachilia e Bwana, uweza wa Bwana, uweza wa Bwana, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Oh rabo kaka kaka riko shaka kaka riko shakarabaka rika shakarabaka riko shakakaka. Watu wako e Bwana, achilia nguvu, achilia nguvu, uweza utokao kwako Jesus. Baba, nakushukuru, asante kwa rehema zako, asante kwa upendo wako e Bwana, asante kwa ajili ya watumishi wako, asante kwa ajili ya kanisa lako, asante kwa ajili ya kuachilia uweza na nguvu itokayo kwako. Endelea kuwabariki watumishi wako, lakini saa hii tunakutolea matoleo yetu kwa mioyo ya kupenda. Bwana Yesu, naomba ukaikubali sadaka hii ikapate kibali machoni pako. Kupitia sadaka hii e Bwana, uweza wako uendelee kuwasaidia, nguvu zako ziendelee kutembea pamoja nao, nguvu zako ziendelee kuwalinda, nguvu zako ziendelee kuwasaidia katika jina la Yesu aliye hai. Baba, mbariki hata mtumishi wako huyu anayetufuatilia sasa kwenye mitandao hii ya kijamii. Bariki sadaka yake Bwana, ukaikubali ikapate kibali machoni pako. Kupitia sadaka hii aendelee kujazwa nguvu za Roho wako Mtakatifu. Kupitia sadaka hii akawe na maisha ya ushindi katika jina la Yesu aliye hai. Baba, nakushukuru mno, pokea sifa na utukufu, kwa maana wewe Bwana umetusaidia, kwa maana wewe Bwana umetusaidia. Basi unaweza kumtolea Mungu sadaka. Toeni sadaka zenu.
Lifted high,
Jesus. Jesus.
be lifted high.
Nasema asante Yesu,
Yesu, nasema asante kwa uliotenda, nasema asante Yesu, nasema asante kwa ulio, nasema asante. Just wanna thank you, Jesus, for everything you keep down in my life, Lord.
For all you have done.
Kwa uliotenda.
Nasema asante,
Nasema asante,
asante Baba yangu. Thank you for the glory that I didn't deserve it.
Yesu, nasema asante kwa uliotenda.
Kwa uliotenda. I just wanna thank you.
I just wanna thank you,
My Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord.
Jesus. I just wanna thank you for all you have done.
For all you have done. Nasema asante.
Nasema asante,
Oh, eh,
Yesu, nasema asante kwa uliotenda.
kwa uliotenda.
Baba, tunasema asante kwa haya uliyoyatenda. Pokea sifa na utukufu, e Bwana. Asante kwa sababu umetusaidia. Tulikuwa hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho yako Mtakatifu amehusika pamoja nasi, na ndio maana e Bwana tunakushukuru, tunarudisha sifa na utukufu kwako. Asante kwa ajili ya matoleo haya ambayo watoto wako tumekutolea kwa mioyo yetu ya kupenda. Naomba ukaikubali sadaka hii ikapate kibali machoni pako. Liinuliwe jina lako na litukuzwe jina lako, ili watoto wako wanapotoka na kuingia, baraka zitokazo kwako ziendelee kukaa juu yao. Hiyo ni kwa ajili ya utukufu wako. Bariki uzao wao, bariki matumbo yao, bariki nyumba zao, bariki mijini na mashambani, katika shughuli zao, biashara zao, na kila watakachojaribu kukifanya kwa mikono yao. Mungu uendelee kuwabariki. Hiyo ni kwa ajili ya utukufu wako. Na sasa kanisa, pokee baraka za Bwana. Bwana Yesu akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
I just wanna thank
Mwenyekiti, naomba watangazie sasa.
for all you have done. I just wanna thank.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hebu tumshangilie Yesu tena kwa makofi mengi tu. Roho Mtakatifu anaendelea kukuhudumia.